Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na mtu mzima Diamond Platnumz na pia vile vile inamhusu Harmonize Konde Boy. Sasa kuna ujumbe ambao aliuweka jana Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Twitter akidai kwamba zimebakia siku 25. Sasa huo ujumbe leo Harmonize Konde Boy ametoa kitisho au kama vile amemjibu Diamond Platnumz kwa jinsi ukiangalia fast fast tu hiyo kitu inaonekana kabisa kama ameamua kureplay ujumbe ule wa Diamond Platnumz. Sasa kitu ambacho aliposti Diamond kupitia ukurasa wake wa Twitter hapo siku ya jana ni kwamba aliandika kwamba 25 days to go. Hilo ni neno la Kiingereza, yani kwamba 25 days to go, ambapo watu wengi sana wakawa wanajiuliza kwamba Diamond Platnumz ametangaza kwamba siku 25 zimebaki. Sasa haijulikani siku 25 za kufanya nini. Ni kwamba ni amemaanisha kwamba Diamond ameposti hivyo akiwa anamaanisha kwamba zimebakia siku 25. Sasa watu hawajajua kwamba hizo siku 25 za kufanya nini, lakini watu tayari wakawa wamesha speculate kwamba hizo ni siku 25 kwa ajili ya kuachia kazi yake mpya kabisa. Anataka kuachia album. Moja kati ya mambo makubwa ambayo alishakuahidi kwamba atayafanya kwa mwaka huu, lakini ameshindwa kufanya hivyo. Amesema kwamba mpaka siku hizo 25 zikipita. Kwa hiyo kama ukihesabu siku 25 kutoka tarehe 20, kutoka tarehe 19, it means kwamba hizo siku 25 zitadondokea mwezi wa Januari, yani mwezi wa kwanza mwaka 2022, yani mwakani. Kwa hiyo bwana, hili jambo la Diamond Platnumz ambalo anataka kulifanya atalifanya mwakani, sio mwaka huu tena, atalifanya mwakani, ambapo kitu hicho bwana hatujajua kwamba ni nini hasa anataka kufanya, lakini all in all it is what it is, atakifanya huko mwakani. Sasa basi baada ya kusema hivyo sasa kutoka kwa Diamond Platnumz siku ya leo bwana Harmonize Konde Boy na yeye pia ameweka ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, ambapo ujumbe ambao ameuweka Harmonize bwana umeonekana kama vile moja kwa moja amereplay kitu ambacho ameamua kukiposti jana Diamond Platnumz. Diamond amesema kwamba ana jambo lake. Zimebakia siku 25. Kwa hiyo anamaanisha kwamba ana jambo lake mwakani, mwaka 2022. Sasa Harmonize naye pia ameposti kujibu kwamba huko mwaka 2022 na yeye pia anataka kufanya mabalaa yake vile vile kama ulikuwa hujui. Ameandika kwamba I feel like you don't know me. Where are you 2022? Anasema kwamba nadhani hauni, najihisi kama, nadhani kama vile nahisi unifahamu. Mwaka 2022 uko wapi? Ukisikiliza kwa makini au ukilifikiria hili swala, hii posti kwa makini kwamba nadhani kama vile hunifahamu mwaka 2022 uko wapi? It means kwamba ameahidi kama vile anatoa promise kwamba mnamo mwaka 2022 ukifika atafanya mabalaa zaidi. Yani anataka kujua tu kwamba, yani anauliza kwamba huo mwaka 2022 uko wapi? Yani anausubiri kwa hamu, anataka afanye vitu vyake. Yani anataka kufanya mabalaa, ambapo pia Diamond Platnumz naye pia ameahidi kwamba mwaka 2022 anataka kufanya kitu. Zimebakia siku 25, mwaka 2022 ukifika anataka afanye jambo lake. Huku pia Harmonize naye pia amesema kwamba nadhani nahisi kama vile unijui mwaka 2022 uko wapi? Anaulizia kwamba uko wapi ili afanye mambo. So it means kwamba hapa ni kama vile rivals inaendelea, yani ushindani kati yao hauishii mwaka huu 2021, bali mwaka 2022 Harmonize naye pia ana plani kubwa sana za kufanya kwa ajili ya mziki wake wa Bongo Flava. So mambo yamekuwa ni moto sana bwana kutoka kwa Harmonize na Diamond Platnumz, kwa sababu kwa mwaka huu hapa tunaweza kusema kwamba Diamond kama vile amemkwepa Harmonize, kwa sababu ukiangalia walikuwa wanategeana katika swala zima la kuachia album. Yani Diamond alikuwa anamtegea Harmonize atoe album, Harmonize naye pia alikuwa anamsikilizia, lakini mwisho wa siku Harmonize akaamua afanye tu kweli, akaachia album yake, na of course album imeshatoka. Kama tumeiona album inakwenda kwa jina la High School Album. Na baada ya kutoka kwa album ya Harmonize ikafanya vizuri na vitu vingine kama hivyo, basi moja kwa moja watu wakajua kabisa kwamba Diamond ndiye anayefuata katika swala zima la kuachia album, yeye ndo atakuwa wa mwisho kwa sababu Alikiba alishaachia kwake miezi miwili iliyopita, and then akafuata Harmonize, watu wakajua kabisa kwamba Diamond ndiye anayefuata. Lakini sasa issue imekuja kwamba Harmonize amefanya release ya album kupitia ukurasa wake wa Instagram, hakufanya ile listening party.
Sasa basi kwa mwaka huu hapa Diamond angeachia albamu yake muda wowote ule, lakini sasa hawezi kuachia kwa sababu tarehe 31 ndipo Harmonize anafanya listening party ambayo ndo siku ya mwisho ya mwaka huu. Kwa hiyo Diamond itabidi asubirie mpaka mwakani tena, kwa sababu bado hapa Harmonize anaweza kakinukisha tena upya kuhusiana na albamu yake. So Diamond itabidi asubirie mwakani ili na yeye pia mambo yakishatulia ya Harmonize ndio aachie albamu yake. Kwa hiyo ndo hivyo alivyoamua kufanya. Kwa Diamond bwana ameshindwa kuachia album mwaka huu kutokana na hizi mbinde mbilinge mbilinge za Harmonize. Harmonize amekuwa kama vile ampi kabisa nafasi Diamond. Diamond kila akifanya jambo lake Harmonize anakuja anafanya na yeye pia la kwake la kuzima jambo la Diamond. Kwa mfano Diamond ameachia ngoma, Harmonize akaposti picha yuko na Alikiba. Akaizima pale pale on the spot. Diamond anataka kuachia album Disemba hii, Harmonize naye pia anafanya listening party album yake ambayo imeshatoka inakwenda kwa jina la High School mwishoni kabisa mwa mwaka tarehe 31 Disemba. Kwa hiyo inakuwa kidogo mambo yanakuwa ni moto kweli kweli, yani Makonde amemkalia kooni Diamond Platnumz. So ukija ukiangalia sasa kwa upande wa mwakani sasa Diamond ameahidi kwamba mwakani zimebakia siku 25 mpaka mwakani huko ataachia kitu, ambapo watu wengi sana wameshajua kwamba hapa anataka kuzungumzia kwamba anataka aachie album, lakini pia Harmonize naye pia anausubiria mwaka huo wa 2022, naye pia anataka kufanya mambo yake, ana mambo ambayo amesha plan ya kufanya. Sasa hii mambo bwana, haya mambo bwana, sio kwamba tulidhania kwamba kama watu walidhania kwamba ushindani utaishia mwaka huu tu, mwakani huko mambo yatakuwa kidogo yametulia. Harmonize amewaahidi mashabiki kwamba huko mwakani ndo balaa linazidi. So comment zimekuwa ni nyingi kuhusiana na hiyo situation. Watu wamekuja kuweka maoni yao baada ya Harmonize kuposti hivyo. Kwa mfano hapa Juma Lokole bwana akasema kwamba akasema kwamba hiki kizungu sijui cha wapi, kwani si angeandika Kiswahili? Ameandika hivyo Juma Lokole kwamba yeye amekuja hapa kumkosoa Juma Lokole bwana amekuja kumkosoa kaja kumkosoa Harmonize kwamba amekosea Kiingereza, ameandika broken, bora angeandika Kiswahili. Dre TZ amesema kwamba bwana, kuna Kiingereza cha kuongea na cha kuandika. Hamo anajua cha kuongea sana kuliko cha kuandika, spelling hazijui, japo maana zake anazijua. Hapo alitaka kusema maneno haya feel and where. Bwana, so of course hivyo ndo vitu ambavyo amekosea kweli kabisa bwana. Harmonize bwana katika kuandika hayuko vizuri. Kuongea amejitahidi siku hizi Harmonize bwana anagonga yai kuliko hata Diamond mwenyewe, lakini katika swala zima la kuandika sasa hapo ndipo anapobananga. Katika swala la spelling, tense na hata grammar zenyewe ni zero, lakini still katika kuzungumza bwana Harmonize anaongea Kiingereza utadhani mzungu. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Nimo 001 amesema bwana, someone should teach him a simple English grammar. Huyu hapa amekuja amesema kwamba kuna mtu jamani ajitokeze amfundishe Harmonize katika swala zima la mpangilio wa sentence, yani ile grammar ndio inayomsumbua Harmonize. Kuna mtu mwingine amesema hiki kizungu sio kizungu, hiki ni kizungumkuti. Huyu anaitwa Musa 3771. Sasa yeah, of course hizo ndo moja kati ya comment ambazo zimekuja baada ya Harmonize kuandika maneno hayo niliyokusomea hapo mwanzoni, lakini all in all ujumbe umefika, watu wameelewa alikuwa anamaanisha nini, japokuwa spelling amekosea, lakini still ujumbe umefika. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. That's it, your boys.